Kisa baada ya kisa, huzuni ikishinikiza kote, simanzi na majonzi zikionekana wazi kutoka kwa wazazi wa wanafunzi kutoka shule moja ya msingi, shule na ambayo inapatikana katika eneo la Endarasha, eneo linalopatikana katika kaunti ya Nyeri. Siku ikiwa ni tarehe 6 Septemba mwaka wa 2024, siku ya Ijumaa, baada ya masomo ya siku mzima, wanafunzi wa shule hiyo walielekea bwenini angalau wapate mapumziko mafupi, wakitegea siku na ambayo ingefuatia wasijue kilichowakodolea macho. Taarifa zinasema kwamba patapo mwendo wa usiku wa manane, moto huu wa kutisha uliteketeza kwa hasira chumba cha kulala na ambacho inasemekana ya kwamba kilikuwa kikiwafaidisha zaidi ya wanafunzi wapatao 150, wote wakiwa kati ya miaka 10 na miaka 14. Taarifa za tanzia ni kwamba wanafunzi 17 walipoteza maisha yao kwa kuchomwa kiasi cha kutotambulika, huku wanafunzi zaidi ya 25 wakikimbizwa hospitalini angalau wapate huduma za kiafya. Wanafunzi wengine wapatao 70 walitoweka shuleni humo usiku wa moto huo wasijulikane walipo, ila taarifa za kuaminika zinasema ya kwamba wanafunzi hawa walipata hisani kutoka kwa majirani walio karibu na shule hiyo. Kufikia sasa chanzo cha moto hakijabainika wazi, huku serikali ikifanya juu chini kuhakikisha ya kwamba yule aliyehusika na mkasa huo wa moto katika shule hiyo anapatikana na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Ikumbukwe ya kwamba visa vya moto shuleni vimekuwa vikiripotiwa nchini, ikiwemo mwaka wa 2017 ambapo shule ya upili ya wasichana ya Moi iliripotiwa kutokea kisa cha moto, huku wanafunzi wapatao 8 wakiripotiwa kupoteza maisha yao. Kisa kingine kilitendeka katika shule ya wasichana ya Sumbi mwaka wa 2012 ambapo wanafunzi wapatao 8 waliripotiwa kupoteza maisha yao. Baadhi ya visa ambavyo ni vingi vinginevyo ni ikiwemo wanafunzi 67 ambao walipoteza maisha yao mwaka wa 2001 katika shule ya upili ya Kyanguli. Kwa undani, visa hivi vinaonyesha ya kwamba mikasa ya moto imekuwa ikiripotiwa katika shule mbalimbali nchini, hii ikionyesha ya kwamba serikali yafaa kuzingatia usalama wa wanafunzi shuleni kwa kutoa miundo misingi na vifaa mbalimbali na ambavyo vitasaidia pakubwa kupambana na mikasa kama hii iwapo itatokea siku za usoni.